Jina naitwa George Jafari Kimaro. Nilishiriki katika shindano hili la SportPesa, huwa nacheza mara kwa mara na huwa napenda kucheza, so ushindi wangu kwa sababu kama unacheza nategemea kushinda, lazima niwe na furaha na nina furaha kwenye ushindi huu niliopata.
Uliweka shilingi ngapi?
Siwezi kusema niliweka shilingi ngapi by the way kwa sababu ilikuwa ni draw. Haikuwa kwamba nafanya betting, ilikuwa ni draw. Kwa the more unavyocheza ya jinsi unavyoweza kupata nafasi ya kuweza kushinda.
Watu wengi bado hawaamini kama mchezo huu unachezeshwa kihalali, na pengine wewe hata mapokeo ulivyopokea simu, nadhani uliamini kwamba wewe ndo unataka kupokea habari njema. Na unatoa rai gani kwa watu?
Hiyo naweza nikakubali, ila for my side haikuwa hivyo. Ilikuwa tu ni ile kwamba ni taarifa ni sahihi au si sahihi, lakini kwenye kuamini au kutokuamini nilikuwa naamini kwa sababu ni mteja wa SportPesa kwa muda mrefu. Lakini which is good kwamba ni education, watu wengi hawana elimu juu ya hiki kinachotolewa na hawajui kwenye kama ni uhalisia. Maana sometimes kwamba mimi nilipigiwa na namba ya Vodacom ambao by the way mtu ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema si kweli, ni matapeli.
Mm.
Lakini niliamini the way mtu alivyokuja akanielezea, lakini hakuniambia chochote, akaniambia baada ya hapo subiri tutakupa maelekezo. Kwa hiyo niliamini. Kwa hiyo kikubwa SportPesa kama SportPesa wakishirikiana na media watoe elimu, watu watawaelewa.
Umekuwa mtumiaji wa Vodacom na namba yako imeshinda katika Vodacom. Una wito gani kwa mtandao wa simu wa Vodacom?
Always Vodacom wako vizuri, wana uhakika wa mtandao na mtandao uko stable sana.
Utalipia wewe.
So waendelee kuboresha huduma zao.
Okay, so far ushashinda hizo fedha, unajipanga kuzitumiaje kama kijana? Unajua vijana ni nguvu kazi sana katika jamii. Huenda fedha zako unakwenda kutumia kwa nini ili ujikwamue pengine katika daraja moja kwenda katika daraja nyingine?
Na nina plani ya kufanya biashara na kuna vitu ambavyo before nilikuwa navifanya, ambao kipindi niko chuo nilikuwa nauza nguo na by the way bado nilikuwa namiliki bodaboda, ila kuna matatizo nilipata nikashindwa kuendelea nikauza. So hivyo ndio vitu ambavyo nitaenda pia kuviboresha kutokana na pesa niliyopata.
Wewe shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Mimi ni Yanga, njano na kijani.
Ondoka. Ah, sawa.
Unaionaje Yanga msimu huu?
Ah.
Hilo swali.